Al Layla TV, elimu ya uhakika.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Mustafa Muhammadi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam wa ba'd. Ima ndugu yangu Muislamu, kwa ujumla, siku ya leo madhumuni yetu inazungumzia kuhusiana na Suratul Baqara. Kwa nini sura hii Mwenyezi Mungu aliita ni sura ya ng'ombe? Ng'ombe imefanya nini mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalal ajalie ndani ya Qur'ani na akajalia kwa kwamba sura hii kuitwa ni sura ya ng'ombe? Kwa sababu neno Al-Baqara hiyo Waarabu wanasema kwa kwamba ni maarifa, sio nakira. Tukisema maarifa maana yake ni kitu kinachojulikana, lakini tukisema nakira ni kitu ambacho hakifanyeje, hakijulikani. Mtu ukisema hivi baiti ima baitu, maana yake nyumba. Ukiingia humo ndani ukasema tu nyumba, watu watakuuliza nyumba imefanya nini? Si ndio swali watu wataulizana jamani? Lakini ukisema nyumba ya Musa, watu watakuuliza tena hiyo nyumba imefanya nini? Kumbe ameshajua kwa kwamba kumbe huyu anazungumzia nyumba ya nani? Ya Musa. Sasa na ndani ya Qur'ani sura hii ikaitwa Suratul Baqara. Al-Baqara maana yake ng'ombe ya, lakini ukisema Baqara ng'ombe, lakini ukisema Al-Baqara ng'ombe ya. Sasa hii ng'ombe ya ndani ya hii Suratul Baqara ni ng'ombe ya nani? Na ng'ombe imefanya nini mpaka ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu akaita hii ni Suratul Baqara? Katika miujiza ya Suratul Baqara, aya zake tano za mwanzo ni aya za ruqya. Mtu yeyote akiwa na matatizo akasoma tu aya tano za mwanzo, Mwenyezi Mungu anasema kama sheitani yuko ndani ya nyumba yake, basi sheitani hukimbia. Na ndani ya Suratul Baqara ndipo kunapopatikana ile Ayatul Kursi ambaye Mtume anasema atakaisoma Ayatul Kursi kabla hajalala, basi usiku huyo hakuna kitu chochote kibaya kinaweza kikamsogelea. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ndani ya Suratul Baqara kuna aya mbili ambazo Muislamu akizisoma ni kinga kuanzia asubuhi, jioni mpaka usiku. Ni amana rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Ni amana rasul. Ambaye hii Suratul Baqara ndugu yangu Muislamu iliitwa Suratul Baqara kutokana na kisa. Kutokana na kisa. Kuna kisa ambacho bunayya, ewe mwanangu, siku itakapotokea mimi nitakuwa ni mwenye kufa, basi mwanangu utaweza kurithi mali yangu yote, utarithi nyumba yangu, utarithi mifugo yangu, utachukua kila cha kwangu. Mwanaye akamwambia kwa kwamba ya abi, ewe baba yangu, hakika nimekubali dhamana hiyo ambayo umeweza kunipa. Ndipo mwana huyu akawa ni mwenye kuikaa anasubiri kifo cha nani? Cha baba yake, ili apate kufanyeje? Aweze kurithi zile mali. Lakini kinachomshangaza, anawaona watu wengi wanakufa, wazee wengi wanakufa, vijana wengi wanakufa, watoto wanakufa. Sasa hii hali ikampa wasiwasi, kwa kuwa wazee wengi wanakufa, lakini yeye hafi, mpaka vijana wanakufa na yeye pia afanyeje? Hafi. Huenda na mimi nikafa, yeye akafanyeje? Yeye tena akabaki na mali zake. Kumbe nifanye njama ili hizi mali niweze kuwa nazo. Njama gani huyu kijana anahitajika kuweza kufanya? Njama ambayo kijana huyu aliifanya, aliamua kuandaa chakula, na alipokiandaa akaweka ndani yake sumu, akampelekea baba yake nani? Mzazi. Alipompelekea baba yake akawa ni mwenye kukila. Ndio maana baba anajua ni mwanangu, sina matatizo naye. Baba akakila. Alipokula tumbo lake likaanza kumsumbua. Lilivyomsumbua baba akaanguka chini, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Baba akawa ni mwenye kufa. Baba alipoweza kufa, ndugu yangu Muislamu, kijana huyu anajua kwa kwamba huyu ni wakati wa Nabii Musa, na wakati wa Nabii Musa wasinu bisini, wakati wa Nabii Musa jino kwa jino, ukiua na wewe unauawa.
Ukimkata mtu mkono na wewe unakatwa mkono, ukimtoboa mtu jicho na wewe unakatwa jicho. Hizo sheria zilikuwa wakati wa Nabii Musa. Sheria hizo mwisho wake zilikuja kuisha wakati wa nani? Wa Nabii Isa na wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa Mtume walikuwa wakimpiga mtu kama ukamtoboa jicho, bimaana utampeleka hospitali kumtunzisha. Na ndio wakati wetu wa sasa. Wakati wa sasa mtu hata amtoboe mtu jicho, watasema kwa kwamba si atatulipa tu amande yetu, aende kumtibisha tu awe salama, basi na kesi inaishia hapo. Lakini kama utamtoboa mtu jicho na ukakimbia, utakuwa umejiwekea jambo lizito. Sasa wakati wa Nabii Musa akikutoboa tu, na wewe lazima ufanyeje? Umtoboe. Ukizidisha, yani ni kama mfano amekutoboa kidogo, lakini ukazidisha, bimaana na yeye tena ni lazima arudie tena kufanyeje? Kukutoboa, azidishe, mpaka mwisho wa siku utajikuta vidonda vinakuwa vingi. Na ndipo baada ya hapo kijana huyu akaona maiti ikiwa ataitoa nje kwa muda wa asubuhi, watu watagundua kama yeye kamuua nani? Baba yake, kwa sababu aliyekufa na sumu anaonekana tu. Ndipo alipofanyeje? Akasubiri usiku ulipoingia. Usiku ulipoingia akachukua maiti ya nani? Ya baba yake, akakwenda mpaka kwenye mlango wa jirani akaiweka pale, kisha akarudi ndani. Alivyorudi ndani akawa ni mwenye kuingia kulala, lakini kwa kuwa asubuhi ilipoweza kuingia, watu walipokuja kuangalia kwenye ule mlango wakakutana kuna maiti imelala. Watu wote dhana zao zikajua kwa kwamba ni nani kaua, ni yule jirani. Kwa sababu hata kwenye ulimwengu wetu wa sasa, hii nchi yetu ya Burundi, watu wakute maiti ipo mlangoni kwako, hivi kweli utakataa wewe haujaiua? Hata ukatae, kuna nani atakuamini? Hakuna atakayekuamini isipokuwa Mwenyezi Mungu akitaka kusaidia. Na ndipo kijana huyu alipoingia kulala na yule jirani maiti ipo pale mbele ya nini, ya mlango. Watu walipoweza kuja wakaweza kumbishia hodi, daqa albab, wakamgongea mlango yule jirani, wakamwambia tumeikuta maiti mbele ya mlango wako, kumbe tuambie ni nani kaiua. Akasema jamani, sio mimi, sio mimi, sijaua mimi. Wakamwambia ni wewe ndio umeua, kwa sababu maiti iko mbele ya mlango wako, hatujaiona kwenye mlango wa mtu mwingine, lakini tumeiona kwenye nini, kwenye mlango wako. Jirani yule akasema kwa kwamba mimi sina wa kunisaidia kwa huyu wakati, lakini ni mtu mmoja tu ndo anaweza kanisaidia. Wakamwambia ni nani? Akasema Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam. Nabii Musa akaweza kuitwa. Musa alipoitwa, Musa akafika pale. Musa alipofika, ndugu yangu Muislam, wakamweleza hali jinsi ilivyokuwa, na yule kijana akasema kwa kwamba hakika nimekuita hapa kwa sababu uje kuwa shahidi wangu. Musa akaambia kwa nini? Akasema kwa hakika wewe Nabii Musa unaongea na Allah Subhanahu wa Ta'ala kama jinsi Allah anavyosema, watini wazaitun wa turi sinin wa hadha albaladi alamin. Musa, kuna wakati ulikuwa unapanda kwenye mlima wa Sinai na mlima wa Tur, unakwenda kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe wewe hapa ndio utamuuliza Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu atupe majawabu, ni nani kamuua huyu maiti. Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Suratul Baqara aya ya 67, anasema wa idh qala Musa liqaumihi, na kipindi ambacho Musa alipoweza kuambia watu wake, inna Allaha ya'murukum an tathbahu baqara. Musa anaambia hivi, nimemuuliza Mwenyezi Mungu nani kaua, lakini Mwenyezi Mungu amenipa sharti limoja, ameniambia niwaambieni mumchinje ng'ombe, na mtakapoweza kumchinja huyo ng'ombe, mchukua ule mkia wake mnipe, nitampiga maiti na maiti atasimama atasema ukweli. Mwenyezi Mungu atusina tuongoze. Ndipo ndugu yangu Muislamu, baada ya hilo tukio, baadhi ya watu wengine wakachukulia kwa kwamba labda ni masiara, lakini Musa akaambia qala a'udhu billahi an akuna minajahilin. Musa akasema hakika mimi Musa ninajikinga kwa Mwenyezi Mungu kutokana na watu ambao ni wanani, ni wajinga. Kama nyinyi hamwamini hilo tukio litakuwa, basi mimi nawaambieni litatokea. Kumbe nyinyi mchinjeni huyo ng'ombe kisha muone kitakachotokea. Ndipo ndugu yangu Muislamu, ng'ombe akaweza kuchinjwa. Musa akachukua mkia wa ng'ombe akampiga maiti, maiti akasimama akasema, aliyeniua ni mwanangu na sababu ni kwa sababu ya mirathi. Mwenyezi Mungu atusina tuongoze. Maiti alivyoweza kusema hivyo, Ndipo Musa alayhi salatu wasalam akasema kwa kwamba kwa kuwa huyu mtoto ndiye kamuua mzazi wake, basi hukumu yake naye ni nini? Naye hauawe. Waswahili wanasema mtaka yote hakosa yote. Allah tusina tongozi. Mkataa Pemba baba pana mgoja. Alikataa kizuri, lakini baadaye anakuja kupokea nini? Kibaya. Mwisho wa siku alifanyeje? Aliuawa na mali zote akazikosa. Kumbe ndugu yangu Muislamu, ewe ambaye unasubiri mzazi wako afe ili uweze kujenga uwanja, acha hizo fikra, utamua mzazi wako. Ewe ambaye unasubiri mimi nasubiri niweze kusafiri niende Ulaya, nasubiri sumni yangu, nasubiri fungu yangu, nasubiri nani urithi wangu. Ukiwa ni mwenye kusubiri hivyo vitu, hautojenga nyumba, hautofanya kazi, akili zote zitaishia hapo. Ukimwona mtu yote duniani anakwenda kuwashtaki ndugu zake mahakamani na akasema tutagawana kiserikali, ni kwa sababu akili zake zote zilikuwa kwenye nini? Kwenye mirathi. Na utawajua ile siku ya pili ya msiba, ndio utawajua. Siku ya kwanza utawajua watoto wanalia, lakini siku ya pili ndio utawajua. Anakwambia hayo mambo ya kugawana kidini mimi sitaki. Na ndio maana kuna baadhi ya wanawake wanasema, kwa nini mwanaume achukue mbili mimi nichukue moja? Hiyo hekima maana yake nini? Sikiliza hekima yake. Mwenyezi Mungu alipoweza kuambia wanaume wachukue mbili na mwanamke achukue moja, ni kwa sababu wanaume walikuwa hawaelewi hizi mbili walizopewa ni kwa nini, na wanawake walikuwa hawaelewi kwa nini mwanaume kapewa mbili. Lakini lau kwamba wote wakieleweshwa wataweza kuridhiana. Ijue sababu kuanzia leo na uende kumwambia mwenzio. Mwenyezi Mungu aliposema mwanamke achukue moja, bimaana ile moja ni ya kwake, ile moja ni ya kwake. Lakini alipomwambia mwanaume chukua mbili, ile moja ya mwanaume ndiyo ya kwake na ile ya pili siyo ya kwake. Ile ya pili anachangia na dadake. Mwenyezi Mungu atusina tuongoze. Na ndio maana mwanamke akiachika hawezi akaenda pengine, lazima aje kwa nani? Kwa kaka. Lakini kaka ikiwa kama atagombana na mke wake kule, haruhusi kwenda kwa nani? Kwa sababu huyu dada kule kwa kaka yuko na nini? Yuko na fungu lake. Bimaana ile ya pili ni fungu la nani? La kaka na dada wanachangia, ndio lile fungu la pili. Mwenyezi Mungu atusina tuongoze. Lakini kwa kuwa wanaume walijua kwa kwamba fungu la pili ni la nini? Ni la kwangu mwenyewe, ndio maana wanakuambia kwamba sisi ni hawa, nyie ni hii. Sasa hiyo ndio imeleta fitna. Lakini lau kwamba watu wangefasiriwa hivyo, basi wasingeleta tabu. Na ndio maana katika masala ya hakika Mtume akawaambia kwa kwamba sallallahu alaihi wasallam, mtoto anapotaka kufanyiwa hakika, mtoto mwanaume anachinjiwa mbuzi na mwanamke mbuzi. Lakini kwa mtoto mwanaume ikiwa uwezo utakataa, achinjiwe mbuzi huyu. Mtoto gani huyo? Mwanaume. Ikiwa uwezo umefanyeje? Na ikiwa kwa kwamba mtoto mwanamke ikifikia kumfanyia hakika, naye achinjiwe mbuzi huyu mmoja. Ndio gisi dini inavyokuja. Lakini ukilazimisha tu mbili, hautomchinjia mtoto wako hakika. Mwenyezi Mungu atusina tuongoze. Kumbe ndugu yangu Muislamu, hii sura imeitwa Suratul Baqara kwa sababu mzazi aliuliwa na nani? Na mwanaye. Kisa nini? Mirathi. Na kutokana na jambo la mirathi ndio limeleta chuki kubwa duniani. Mtu anasema yule sio nani? Sio ndugu yangu, simjui kabisa. Kwa sababu gani? Mirathi. Lakini wanasahau maneno matatu tunamwambia maiti. Lau kwamba mtu yeyote angeyajua haya maneno, basi asingelilia mirathi. Neno la kwanza tunamwambiaje? Wadara na khaira min darihi, Mwenyezi Mungu akupe nyumba bora kuliko ya kwako. Hii ya duniani si ya kwako, ni nyumba ya warithi wako. Utakufa utaiacha hii, lakini nyumba yako bora ni nyumba ya nini? Ya peponi. Wa ahlan khaira min ahlihi, Mwenyezi Mungu akupe familia bora kuliko ya kwako. Hii familia duniani si ya kwako, familia yako iko wapi? Peponi. Na ndio maana kuna watu siku wanakufa ndio wanaiona nini? Familia yao. Hata uumwe hawaji kukuona, upate tatizo ufungwe hawaji kukuona, wakisikia umekufa ndio wanafanyeje? Wanakuja kukuona. Na kikao cha familia wanafanyeje? Wanaikaa. Lakini wakati wa uhai wako kikao cha familia hawaikai. Na mpaka mtu mwingine anakuja kwa fulani, ni wapi? Anauliza kabisa, nani ndugu yako? Kwa nini? Wa ahlan khaira min ahlihi, Allah akupe familia bora kuliko ya kwako. Wa zaujun au wa zaujatun khaira min zawjihi, Mwenyezi Mungu akupe mme bora wala akupe mke bora kuliko wa kwako. Huyu wa duniani si wa kwako. Wewe ukifa tu, kama ni mwanamke anaolewa na mwingine, na kama ni mwanaume mke wake amekufa anaoa, kwa sababu wewe si wa kwake. Na ndio maana siku ya Kiyama Allah atawaulizeni, je, umeridhia kubaki na huyu mwanaume wala ukuridhia? Kama ukuridhia, Mwenyezi Mungu anakubadilishia, kwa sababu Allah anajua kuna watu wanaishi kwa kuvumilia na kuna watu wanaishi kwa mapenzi. Kumbe ndugu yangu Muislamu, hii Suratul Baqara imeteremka kwa sababu ya tukio la huyu mzee kutaka kuuliwa na nani? Na mwanaye. Ndio maana ikaitwa Suratul Baqara, sura ya ng'ombe. Na ndani ya Qur'ani, ndugu yangu Muislamu, hizi sura zote tunazidi kuziona, haya majina hayakuandikwa tu hivyo hivyo, bali kila jina hapa liloandikwa lina sababu ya kuitwa, ambao Mwenyezi Mungu akituwezesha insha Allah wa insha Rahman, kipindi kingine tutakuja kuzungumzia Suratun Nas. Kwa nini sura hile iliitwa sura ya watu? Watu walifanya nini mpaka Mwenyezi Mungu akaita ni sura ya watu? Mwenyezi Mungu atusiri na tuongoze, atupe mwanzo mwema na mwisho mwema na riziki iliyokuwa njema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Elimu ya uhakika.